Mas, Mas.
Hii movie inaanzia kwenye mji mdogo wa Semarang mwaka 1970. Tunamwona mwamba mmoja anaitwa Sucipto akiwa yupo kwenye eneo lake la biashara anauza sana. Na kwenye eneo hilo hilo pia anaonekana shemeji yake ambaye naye anafanya biashara lakini hapati kabisa wateja. Baada ya kutoka kazini akaelekea hospitalini, akamkuta mke wake. Anamwambia ameshakamilisha hela yote na mtoto wao Ardi ataweza kufanyiwa surgery ya figo. Baada ya operation Ardi akaamka lakini macho yake yakawa kama yana ukungu hivi. Baada ya nesi kuondoka, dogo akamuona mzee mmoja hivi ambaye anaonekana kama mzimu. Akiwa bado anashangaa, dokta akafika. Alafu tunatoka hapo tunamuona Ardi akiwa yupo nyumbani anacheza. Mara akamuona tena yule mzee, akashtuka kinoma. Kuangalia tena akamuona yule mzee tena yupo karibu yake zaidi. Dogo akaogopa mno. Usiku Sucipto akiwa anafunga duka, mzee akaona kifurushi cha ajabu mlangoni. Akakiokota akakifungua, akakutana na vitu vya ajabu ajabu. Basi akaamua kukitupa hicho kifurushi. Lakini alipoingia kwenye gari lake akawa anahisi maumivu makali sana kwenye bega lake. Kufika nyumbani akamwambia mke wake kwamba anahisi kama mabega yake ni mazito hivi. Alafu akaenda kumwamsha hadi ile ampe dawa. Lakini dogo kumwangalia akapiga ukunga, akamsukuma mzee alafu akakimbilia kwa mama yake. Anasema amemuona mtu anatisha. Alafu tunamuona mzimu wa kike amekalia mabega ya mzee mzima na ndo sababu ya yeye kuhisi maumivu. Huo mzimu ukaanza kupiga makelele lakini dogo tu ndo anayeweza kuona. Baadaye akaja mtaalamu mmoja anaitwa Rustam, akamcheki dogo. Anasema baada ya dogo kufanyiwa ile surgery, jicho lake la tatu lilifunguka na anaweza kuona vitu ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida. Pia akamwambia mzee kwamba mzimu aliouona dogo ulimfuata kutokea sokoni anapofanya kazi. Mzee akamuuliza kama kuna namna ya kulifunga hilo jicho la tatu, lakini mwamba akasema likishafunguka haliwezi kufungwa tena. Akamshauri amweke dogo mbali sana na eneo la soko kwa sababu huko ndo kuna mambo mengi ajabu ajabu na pia kuna mazindiko mengi sana ya kichawi yaliyowekwa huko. Kabla tujaendelea, niwakumbushe kusubscribe YouTube channel ya Filamu Times. Yaani kama hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Filamu Times, hebu gusa link hapo kwenye bio. Nenda ka subscribe sasa hivi kwa sababu huu mzigo ni wa moto mno.